Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Ibana, Al-Ibanatul Kubra ya Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, ameelezea kisa annahu lamma qadima Sufyan ath-Thawri, lamma qadima Sufyan ath-Thawri al-Basra, Sufyan ath-Thawri alipowasili katika mji wa Basra, akaingia Basra. Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullah jaala yanzuru ila amri Rabi' ibn Subayh, alianza kutazama jambo la Ar-Rabi' ibn Subayh wa qadrahu inda an-nas, na namna watu wanavyomheshimu. Yani ni mtu ambaye alikuwa ni muhtaram, ana nafasi kwa watu katika nyoyo zao, alikuwa na nafasi kwa watu wa Basra. Akaingia pale, fasala Sufyan rahimahullahu ta'ala, Sufyan akauliza kuhusiana na jambo la huyu bwana, ayu shay'in madhhabahu, akauliza watu wa Basra, je, huyu bwana huyu madhehebu yake ni nini? Nini manhaji yake? Maana ahyana wanatukataza tusiulize hata manhaji ya mtu. Mahizbi ahyana wanatuuliza tusiulize, yani wanatukataza, wanatia dosari kwamba tusiulize hata madhehebu ya mtu. Inafaa kuuliza, inafaa kuuliza madhhabu ya mtu, kama fulani ana manhaji gani, ni sufi, ni hizbi, ni tablighi, ni kadha. Lazima unauliza ili upate kujua, hata taarifa man sahib, ili ujue kama nani utasubiana naye, au kama atakuwa ni mwanachuoni, hata taarifa hal taakhudh minhu ilma au la taakhudh minhu, ujue kama utaichukua elimu kwake au usiwezi kuchukua. Lianna alilma la yukhadhu an ahli albid'ah, kwa sababu elimu haichukui kwa watu wa bid'ah. Alilmu la ya'khudhu an almajahil, elimu haichukuliwi kwa watu wasiojulikana kwamba wao ni ahlu sunna wal jamaa. La yajuzu al-akhdhu al-ilm an al-majahil, haifai kuichukua. Sasa akauliza Sufyan ath-Thawri kwamba huyu manhaji yake ni ipi, madhhabu yake ni yapi? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, wakasema lile wanalolijua. Wakasema huyu ewe imamu, hayakuwa madhehebu yake isipokuwa huyu ni mtu wa sunna, hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni madhehebu ya ahli sunna, huyu ni salafi mwenzetu huyu. Qala lahum Sufyan rahimahullah, man bitanatuhu, tumeelewana hapo? Man bitanatuhu. Sufyan Thauri akawauliza, naam, nyie mnaambiwa kwamba huyu ni mtu wa sunna, ni salafi, lakini mara nyingi marafiki zake ni akina nani? Watu ambao anakaa nao, anatoka nao, anaingia nao, mara yuko nao sehemu kadha, sehemu kadha, yuko katika hadhara zao, yuko kwenye misikiti yao. Ni akina nani ambao anakuwa nao? Man bitanatuhu, marafiki zake waliomzunguka ni akina nani? Qalu ahlul qadar, wakasema ni qadaria. Huyu anakaa na watu ambao ni qadaria. Qadaria ni watu wa bid'a, ni ahlul qadar, watu wanaopinga qadar, wanaopinga qadar, wanasema alla qadar. Sufyan rahimahullah ta'ala akasema huwa qadari, basi yeye ni qadari, yeye ni katika watu ambao wanapinga qadar. Fahakama alayhi bil qadariyya bin nadhari ila bitanatihi, akamhukumu kwamba yeye ni katika qadaria, ni katika watu wanaopinga qadari, kwa kuwatazama wale watu ambao mara nyingi wanakuwa wamemzunguka, yuko nao, anatoka nao, anarudi nao, yuko katika msikiti yao, hadhara zao, akasema huyu ni qadari.